Msimamo wa serikali kuhusu mwenendo wa ZSSF kwa mujibu wa ripoti ya tathmini ya mfuko ya mwaka 2022, yani Actuarial Valuation 2022, ni kuwa mfuko uko imara na himilivu kwa muda wa miaka 25 ijayo na kuendelea. Vile vile ukwasi wa mfuko umeongezeka kutoka shilingi bilioni 550 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 726 mwaka 2022. B. Mheshimiwa Spika, mfumo wa kitaasisi uliopo hivi sasa wa ZSSF bado uko vizuri na unaendelea kufanya kazi na kukidhi mahitaji yaliyopo. Serikali itaendelea sio tu kwa eneo la mfuko wa hifadhi ya jamii bali katika maeneo yote yanayohusiana na sera na mifumo ya kitaasisi kutafanya marekebisho kwa kuzingatia mabadiliko ya mahitaji na mabadiliko ya wakati. C. Mheshimiwa Spika, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar hufanya mapitio, uchambuzi na mlinganisho wa vikokotoo, yaani formula vya ulipaji wa mafao ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya Tanzania bara ili kuona ubora na udhaifu wa vikokotoo. Baada ya mlinganisho huo wa formula za mafao, uhalisia umeonyesha kwamba mafao ya ZSSF ni makubwa na bora zaidi ya kiinua mgongo na pensheni ukilinganisha na formula za mafao za upande wa Tanzania bara. Kwa mfano, mafao ya pensheni ya uzeeni ZSSF ipo juu kwa wastani wa asilimia 28. Mafao ya urithi kwa wastaafu ZSSF ipo juu kwa wastani wa asilimia 36.53 na mafao ya ulemavu ZSSF ipo juu kwa wastani wa asilimia 26.2.